Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa pamoja na manaibu mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Nishati na Madini ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wengine ambao mko hapa, viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali wakiongozwa na Injinia Samamba, wadau wa mkutano huu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, lakini bila kusahau viongozi wetu wa dini, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wajumbe wa Kamati ya Nishati na Madini ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kushukuru kwa kuona umuhimu wa kuialika kamati yetu kuhudhuria mkutano huu wa madini na uwekezaji Tanzania wa mwaka huu 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati inatambua na kuunga mkono juhudi hizi za serikali za kuifanya sekta ya madini iendelee kukua na hivyo kuongeza mchango wake katika pato la taifa na kutoa fursa zaidi kwa Watanzania na wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa ibara ya 63 fasili ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge kwa niaba ya wananchi limepewa jukumu la kusimamia na kuishauri serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Katika usimamizi huu tumekuwa tukishauri wizara kuendelea kuweka mazingira yatakayovutia uwekezaji katika sekta ya madini kwa kufanya tafiti za madini mbalimbali yaliyopo ndani na kuweka bayana kwa umma matokeo ya tafiti hizo. Uzingatiaji wa ushauri wa Kamati ya Nishati na Madini umekuwa wa tija katika wizara yetu hii ya madini, na miongoni mwa matokeo yake ni ongezeko kubwa kwa asilimia 507 kwenye bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ongezeko hili limewezesha wizara kupitia taasisi zake kuongeza utafiti wa kina wa kijiofizikia kwa kutumia ndege na hivyo kuongeza kwa kiwango kikubwa wigo wa uhakika kuhusu maeneo yenye rasilimali za madini hapa nchini. Miongoni mwa faida ya tafiti hizo ni kuokoa upotevu wa mitaji ya uwekezaji katika sekta ya madini na kukuza mchango wake katika pato la taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu ni muhimu kwani unakutanisha wadau katika sekta ya madini kutoka ndani na nje ya nchi ambao watabadilishana uzoefu na ujuzi katika sekta hii muhimu. Kamati ya Nishati na Madini inaona hii ni fursa nzuri sana kwa nchi yetu kujifunza na kuvuna kutoka kwa wadau wa nje ya nchi ambao tuko nao leo hii, lakini pia kupata wawekezaji ambao tutashirikiana nao katika kuvuna rasilimali ya madini iliyopo nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati itaendelea kuisimamia na kuishauri Wizara ya Nishati na Madini ipasavyo ili mchango wa sekta hii uendelee kuongezeka katika uchumi na mwananchi na pato la taifa kwa ujumla. Ni rai ya Kamati ya Nishati na Madini kuwa wizara iendelee kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza sekta hii kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nihitimishe kwa kusema kuwa madini ni maisha na utajiri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Dr. David Mathayo David. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tuwakaribishe wadhamini wetu ambao wanatuwezesha. Tunathamini sana mchango wao mkubwa. Karibuni Geita Gold Mine tafadhali. Mwakilishi katika jukwaa hii. Tuwapige makofi. Mwakilishi wa Mineral Access System Tanzania, naomba ukae tayari, na Barrick Gold Tanzania. Karibuni.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa leo, waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkiongozwa na mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Nishati na Madini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu wakiongozwa na Engineer Samamba, waheshimiwa mabalozi, viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, habarini za asubuhi za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya kampuni ya AngloGold Ashanti na mgodi wetu wa dhahabu wa Geita, Geita Gold Mining, naomba kwanza kumshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa hapa kuendelea kushiriki kama wadhamini na washiriki katika mkutano huu wa kimataifa wa madini na uwekezaji nchini Tanzania. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa niaba ya kampuni ya AngloGold Ashanti nilete kwako salamu za pole na kwa Watanzania wote kufuatia tukio la janga lililotokea huko Kariakoo na wenzetu waliopoteza roho zao tunawaombea pumziko la amani, na wale wote walioumia tunawaombea kupona kwa haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kampuni ya AngloGold Ashanti kupitia mgodi wa Geita imekuwepo hapa Tanzania kwa miaka 25, tukiwa ni moja ya kampuni kiongozi kwenye uchimbaji wa madini. Lakini sasa pia tunaona fahari kwamba kwa wakati wote huu tumepata fursa ya kuendelea kuwa wachangiaji wakubwa. Tunaajiri zaidi ya watu 7,000, wengi wao wakiwa Watanzania, lakini pia ni moja ya wachangiaji wakubwa kabisa katika pato la taifa. Taarifa ya mwisho kabisa ya TEITI inaonyesha kwamba kampuni yetu imechangia walao zaidi ya asilimia 37 ya mapato yote ya madini, gesi na mafuta. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia mbali na mada ya leo tunayojadili ambayo ya mkutano huu ambayo ni uongezaji wa thamani kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, pia tumeonyesha hilo kwenye ushirikishaji wa Watanzania kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma zinazopatikana hapa Tanzania zinanunuliwa hapa Tanzania. Furahi kusema hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kampuni yetu kupitia mgodi wa Geita kwa mara ya kwanza kwa historia yake tumejiunga na gridi ya taifa, na sasa kwa asilimia 100 tunatumia umeme kutoka kwenye gridi ya taifa. Pia kampuni yetu kwa sasa tunafanya manunuzi walau kwa asilimia 97 ya zaidi ya dola milioni 500 na kitu inatumika hapa Tanzania. Naweza ikawa hainunui bidhaa zote kutoka Tanzania, lakini walau kuna Watanzania wengi wanaotupa huduma. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwenye ajenda hii ya uongezaji wa thamani, mgodi wetu umekuwa tangu umeanza ukiongeza thamani dhahabu tunayozalisha walau kwa zaidi ya asilimia 90, kutengeneza matofali ya dhahabu ambayo tunaita gold dore ambayo tunauza kwa refineries. Kufuatia agizo la serikali kuangalia fursa ya kuuza dhahabu kwa Benki Kuu, ni kupe taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tumeanza majadiliano na Benki Kuu na tumefikia mahala ambapo tunaelekea kuingia makubaliano ambayo yatatuwezesha kuanza kupitia kwa refineries zetu ambazo zina refine gold yetu sasa hivi kuwauzia Benki Kuu dhahabu, na pale ambapo refineries zetu za Tanzania zitafikisha vile vigezo vinavyotakiwa, pia tutapenda kurefine dhahabu yetu hapo kwa siku hizo zijazo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tena kwa niaba ya kampuni ya AngloGold Ashanti nikushukuru wewe, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuunga mkono na kuweka mazingira yanayofaa kwenye uwekezaji, na niahidi wakati wote tutaendelea kuwa sio tu wawekezaji lakini mdau wa maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni mkutano mwema na kila laheri. Asante sana.
Asante, tunakushukuru sana mwakilishi wa Mineral Access System Tanzania. Naomba uelekee jukwani tafadhali.
Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, esteemed Minister of Mining Anthony Peter Mavunde, esteemed representatives of the Tanzanian government, members of the diplomatic corps, distinguished guests. Ladies and gentlemen, good morning to you all. First and foremost, I would like to express our sincerest gratitude to the Honorable Prime Minister and the Tanzanian government For your unwavering support and commitment. Sorry. For your unwavering support and commitment to the Tanzanian mining industry. It's a privilege to stand before you at this sixth Tanzanian Mining Investment Conference with the team of Mineral Value Addition for Socioeconomic Development, a gathering that brings together visionaries, policymakers, and industry leaders committed to driving the growth and value addition at a time when the concept of ESG has become paramount in the mining world. Yes, social governance is now as important as the minerals themselves. MCC MAST is honored to be one of the gold sponsors of this event, reflecting our strong commitment to Tanzania's mining and economic development in alignment with Tanzania's Vision 2030, Minerals as Life and Wealth. Honorable Prime Minister, from our headquarters in Dar es Salaam, Mineral Access Systems Tanzania has been engaged in the trading of base metals, mining, and most importantly, supporting Tanzania's small-scale miners since 2011. Tanzanians represent 95% of our company's workforce, including 95% of its management and engineering teams. To support the Ministry of Minerals' slogan of mineral value addition for socio-economic development, we have invested more than 50 million US dollars in the construction of a beneficiation facility in Chunya district of Mbeya, this being the first of such many plants, for the purpose of taking low-grade copper ore that contains less than 2% copper and improving that into a product that contains more than 75% copper by a process known as leaching and cementation. We have very advanced plans to build similar plants in Njombe, Mbesa, and Dodoma. This will maximize economic benefits, create employment opportunities, and stimulate industrial development in Tanzania. Each plant is expected to create at least 500 jobs and direct annual economic impact in excess of $100 million. In addition to copper, MAST plans to construct two nickel beneficiation plants focused on laterite deposits in Dodoma and sulfide deposits in and around the Ntaka Hill area. Honorable Prime Minister, the world increasingly depends on critical metals to power its future electrification. Minerals like copper and nickel, which are abundant in Tanzania, are vital for industries driving the global transition to green energy, infrastructure expansion, and advanced technology. As global demand continues to surge, Tanzania holds a unique position to be a major supplier of these minerals. And MCC MAST is here to make sure that Tanzania remains at the forefront of this initiative. As we continue in this journey, we remain deeply grateful for the government's support of our initiatives through Tanzania Investment Community, TIC. Honorable Prime Minister, we request the government expand investment initiatives and streamline the permitting process for companies such as ours who are committed to mineral value addition within Tanzania. We at Mineral Access Systems Technology are committed to a shared journey with the Tanzanian government and its people, working towards a future where the nation's mineral wealth becomes the anchor for increasing sustainable development and prosperity. Again, we extend our sincerest gratitude to Your Excellency, members of the Tanzanian government, and look forward to your continued support as we continue developing these ventures and supporting the small miners in Tanzania. Thanks for your time and listening to me.
Tuwashukuru sana Mineral Access System Tanzania. Mwakilishi wa Barrick Gold Tanzania, tafadhali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde Mbunge, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge Nishati na Madini, Mheshimiwa David Mathayo David, Waheshimiwa mawaziri wote, viongozi waandamizi wa serikali, kamati ya ulinzi na usalama, wawakilishi wa nchi mbalimbali, viongozi wa makampuni na taasisi mbalimbali, nazingatia itifaki. Nashukuruni sana kwa nafasi hii. Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nadhani kuna vitu na energy. Hili ni tukio kubwa na tunashukuru sana wizara kwa kutambua umuhimu wa kuwakutanisha wadau mbalimbali. Kwa sisi kama Barrick ni sehemu mojawapo ya Wizara ya Madini na tunajivunia kuja mbele yenu vile vile kushirikiana na wizara kuonyesha namna gani madini, uchimbaji wa madini na uongezaji wa thamani unaweza kuleta manufaa makubwa kwa nchi na kwa jamii. Nasimama hapa, naitwa Melchior Ngido, Country Manager wa Barrick, ambaye Barrick anaoperate Tanzania kwenye ubia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupita kampuni ya ubia ya Twiga Minerals, ambapo tunasimamia migodi mitatu. Kuna mgodi wa Buzwagi ambao umekamilika maisha yake, lakini sasa hivi upo kwenye utaratibu wa kufunga. Vile tuna mgodi wa Bulyanhulu Gold Mine Shinyanga na Geita na North Mara Gold Mine iliyopo wilaya ya Tarime. Barrick na serikali ya Jamhuri ya Muungano waliingia ubia wa kwanza ambao ndio ubia unaotambulika sasa hivi kimataifa wa Twiga Minerals, ambao vile vile uliweza kuja na njia rahisi ya kati serikali na mwekezaji kwenye kugawana kile ambacho kinapatikana kutoka kwenye migodi. Naomba tu kuelezea kwa kifupi faida kubwa ambazo serikali na nchi imezipata katika kipindi hichi cha kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa hivi. Kwa ujumla, kwa migodi ya Barrick ambayo tunayo na niliyoitaja hapo, tumeshafanya uwekezaji wa ndani ambao uwekezaji wa ndani ni kwenye kuhuisha maisha ya mgodi na vile vile kuongeza uzalishaji in terms of efficiency. Kwa miaka hii minne tumeshawekeza zaidi ya bilioni 4, like trilioni 10 za Kitanzania kwenye maeneo hayo ambayo nimeelezea. Vile vile tumekuwa tunalipa kodi kwa kiasi kikubwa. Kwenye hichi kipindi cha miaka minne, jumla kodi ambayo tumeshalipa kwenda serikali kuu inazidi trilioni 3 ambazo zinajumlisha kodi mbalimbali, tozo pamoja na mirahaba. Migodi yetu inajivunia kutoa ajira zaidi ya 6,000 ambazo ni direct employment. Tuna wafanyakazi kama 6,200 ambapo asilimia 96 ya wafanyakazi hao ni Watanzania. Na migodi yote mitatu inaongozwa na ma general managers ambao ni Watanzania. Kwa hiyo ukiangalia vile vile inaonyesha kabisa uwezo wa Tanzania katika kuendesha hii migodi, na ndio maana nimetaja hizo faida chache ambazo tumeziona hapo nilivyozielezea. Tukiangalia vile tumefanya utafiti kwa kiasi kikubwa. Kwa kipindi hichi tumewekeza zaidi ya bilioni 76 kwenye kutafuta reserve zaidi na kuongeza uhai wa maisha.
Kwa hiyo ukija ukitambua kwamba migodi ya North Mara na Bulyanhulu imeongeza maisha kwa miaka mingine 25. Kwa hiyo Mungu akijalia itaendelea kuwepo mpaka mwaka 2050. Kwa hiyo yenyewe ni mafanikio makubwa, na kama nchi itaendelea kufaidika na uchimbaji wa hii migodi. Tunatambua ripoti ya Tate ambayo ilitoka hivi karibuni, ripoti ya 14, ukijumlisha mchango wa migodi hii ya Barrick na Twiga Minerals inachangia zaidi ya asilimia 51 ya mapato katika extractive industry. Kwa nadhani na lenyewe ni swala la kujivunia sana, na inaonyesha jinsi gani ukiwa na ushirikiano kati ya serikali na mwekezaji, ukiweka mazingira mazuri ya uzalishaji, ukiweka mazingira mazuri ya kukuza skills, kupata suppliers ambao ni supporting industry, utakuta sasa uwekezaji utakuwa na tija zaidi, na ndio maana tunajivunia kusema kwamba asilimia 90 na asilimia 51 ya mapato kutoka extractive industry yanatoka kwenye migodi inayosimamiwa na Barrick. Kwa ujumla tunawekeza vile kwenye jamii. Tumeshawekeza zaidi ya dola milioni 15, ongea karibia bilioni 50 kwenye shughuli za maji, elimu, madarasa. Miradi mikubwa ambayo tunaifanya sasa hivi ni ule wa barabara ambayo inatoka Kahama mpaka Kakola, ni kilomita 73 ambayo Barrick kushirikiana na serikali tunaijenga ile barabara kufikia kiwango cha lami. Kwa hiyo na itasaidia sana kufanya ile shughuli za uchumi katika yale maeneo ya pale. Vile vile mwaka jana tulianza mradi mkubwa ambao tuna support ile vision ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka kwamba watoto wote wapate elimu bora. Kwa kama Barrick tulitoa bilioni 70, kama dola milioni 30 kwa ajili ya kusupport kujenga madarasa, mabweni na vyoo katika shule za A level. Kwa hiyo tunategemea kujenga madarasa zaidi ya 1200, mabweni 273 na vyoo kama 6,000. Kwa hizi zote ni katika nia moja ya kusupport vision ya serikali na kuonyesha kwamba madini ni maisha na vivyo madini ni utajiri. Tunashukuru sana kwa jinsi tunavyopata ushirikiano kutoka kwenye Wizara ya Madini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mavunde pamoja na PS Samamba. Tumekuwa na open door policy. Of course tunaelewa kuna changamoto ambazo tunakuwa tunafanya nao pamoja, lakini wamekuwa wasikivu na wametusaidia sana kufanya shughuli zetu ziendelee vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa serikali ikiendelea na nia yake ambayo tumeshaiona ya kuweka mazingira wezeshi, basi tutapata wawekezaji wakubwa na tutazidi kufaidika na rasilimali tulizokuwa nazo. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Asa tuwashukuru sana wadhamini wetu Barrick Gold Tanzania, Mineral Access System Tanzania na Geita Gold Mine kwa kuwapigia makofi wote kwa ujumla. Tutawakaribisha jukwani hapo baadaye tuweze kuwapongeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, sasa niwaelekeze kwenye skrini yetu kubwa mbele yetu tuweze kuangalia video ambayo inatafsiri kauli mbiu ya mkutano huu. Uongezaji thamani ni kitu gani haswa? Karibuni tuangalie. Kisha baada ya hapo burudani. Wakati video ina load, tumetoka kusikiliza salamu kutoka wadhamini wakuu wa mkutano. Tunaangalia video hii maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mkutano huu kutafsiri kauli mbiu. Kisha baada ya hapo tuna kikundi maalum cha vijana kutoka Mererani ambao watapanda moja kwa moja jukwani kutuburudisha. Tuangalie sasa video hii.
From the towering peaks of Kilimanjaro to the vibrant pulse of Dar es Salaam, Tanzania is a land of boundless resources, beauty and potential. Rich in minerals and rare gemstones, this country is the treasure chest of natural wealth. Tanzania's mining sector stands as one of the most promising on the continent, contributing over 9% to the national GDP. Yet the journey from raw extraction to valuable product has just begun.
Value addition is key. Through processing, smelting, refining, manufacturing, and new technology, we increase mineral worth and uplift our nation. The process of value addition transforms raw materials into refined products, from raw nickel, copper, and iron to polished gemstones and high-purity metals. Tanzania houses 6 gold refineries, while numerous smelters process copper, tin, and graphite across major mining regions.
Vile nilivyokuwa nasoma na sasa hivi ninavyojisimamia, namshukuru Mungu kwa kweli. Madini yamenitoa mahali na yanazidi kunipeleka mahali. Kwa hiyo ningependa kukaribisha vijana kwa wingi waje wasomee madini, wajiajiri na waajiri na wengine.
Fursa ya madini ni sehemu mojawapo ambayo inatusaidia jamii yetu. Ni lazima niwaambie ndugu zangu kwamba madini ni sehemu mojawapo ambayo inafanya sisi tuwe na bidhaa mbalimbali ndani ya jamii zetu.
Nimesoma TGC na sasa hivi nimejiajiri kwenye biashara ya Gem and Jewelry Technology. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni masuala ya usonara na kuuza vito vya thamani.
Educating the next generation is critical to sustaining Tanzania's mineral growth. Institutions like the Tanzania Gemological Center train students in value addition skills, empowering them with the knowledge and expertise needed for global competitiveness.
It's one of the only institutions that teaches what it teaches. It offers a variety of courses. Yeah, they teach lapidary, they teach gem identification, they teach gemology, they teach jewelry designing. So there's a wide variety of things that they offer here.
Napenda hata hapo baadaye nije niwe yani mtu mkubwa katika sekta hii ya madini.
Tunapokea pia watu kutoka nchi mbalimbali kama vile Kongo.
Wafanyakazi wenzangu wa serikali ya Kongo wametumwa hapa kujifunza namna gani ya kukagua madini, ku identify na kuvaluate.
Tuna kitu cha kipekee sana ambacho Tanzania tunapaswa kujivunia, lakini pia sisi wenyewe kama wahusika tu tuje kwa wingi kujifunza.
Value addition extends beyond large corporations. It also empowers small and mid-scale businesses, adding vibrancy to local economies. In Tanzania, over 1 million people are employed in small-scale mining and gemstone trading, sustaining livelihoods and building local wealth.
Tuna fursa kubwa Tanzania, tuna mali ghafi ya kutosha, na hiyo ndio fursa sahihi na wakati sahihi kufanya kazi kwenye sekta ya madini.
Madini tunayo katika ulimwengu wa leo, katika dunia kuna nchi tatu ambazo zimebarikiwa kuwa na madini mengi, na katika hizo nchi tatu kuna moja inaongoza, hiyo ni Tanzania. Hivi sasa hivi utalii unakuwa, kwa nini tutengeneze products ambao tayari zitasupport utalii?
Strategic partnerships have enabled Tanzania to expand its reach. With the support of global investors and partners, our value addition industries are accelerating. Tanzania's unique resources, like the globally renowned Tanzanite, have garnered interest from international markets, positioning the nation as a major player in the mineral industry.
Mimi naiona fursa hii ni nzuri na nawakaribisha watu wote kuiendeleza hii fursa na kuja kwa wingi ambapo wanakujiingiza kwenye shughuli ya uchimbaji.
Wenzetu wanaotafuta yale madini ya vitu, ile miamba wanaiona kama uchafu, lakini sisi katika department tunaichukua, tunaiongeza thamani.
Tukiinvest kwenye swala zima la kuongeza thamani, maana yake ni kwamba tunaongeza kile kipato ghafi, ambacho hicho kipato ghafi ukija kutoa gharama za uwekezaji, hapo ndipo tunapoweza kuongeza sasa faida inayotokana na masuala ya madini.
The effort to use clean energy is a global agenda. This fosters a high demand of critical minerals in the world. Tanzania has full potential of critical minerals with high reserves of graphite, nickel, rare earth elements, cobalt, niobium, and many others. The emerging of many new mine projects such as Kabanga Nickel, Ngualla, Panda Hill, Mahenge Resources, and many others prove to the world that Tanzania is ready to provide solutions. The policies of Tanzania's government smoothens the process of exploration to extraction. The stance of the Tanzanian government goes further in prioritizing mineral value addition, as through the activities of the country will accelerate the economy, skills, development, and technologies. From the depths of the earth to the hands of skilled Tanzanians, our minerals are more than resources. They are the foundation of a stronger, sustainable Tanzania. With continued investment, innovation, and unity, Tanzania's journey toward value-added mining will shape the future.
Investors are invited to invest in exploration, mining beneficiation, value addition, and establishment of industries that use minerals as raw materials to produce the end-user products. Tanzania is the best investment destination so far as mining sector is concerned. You're all welcome.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa madini zinasimamiwa vizuri ili tuweze kunufaika na madini yetu zaidi. Rai yangu kwa wizara ni kuendelea kusimamia kikamilifu suala la uongezaji thamani wa madini yetu. Na nataka kusema hapa, suala la uongezaji thamani madini hapa nchini haliepukiki.
Invest in Tanzania's value-added minerals industry.
Mabibi na mabwana, nakaribisha sasa burudani kwa muda mfupi. Naomba tupige makofi kwa kikundi chetu cha vijana Morani kutoka Mererani.
Yoro wekelea. Jamani, salamani hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu baba yetu, Mungu akubariki na waheshimiwa wengine. Mupigieni Waziri Mkuu makofi mingi. Wekelea nyimbo. Twende.
Haya ndiyo madini ya Tanzanite, inapatikana Tanzania peke yake. This is Tanzanite mineral, available only in Tanzania. Haya ndiyo madini ya Tanzanite, inapatikana Tanzania peke yake. This is Tanzanite mineral, available only in Tanzania. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia na serikali yako tukufu ya awamu ya sita na makamu wa rais Mheshimiwa Mpango na waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mkoa wa Manyara tunakupenda sana mama, na kauli yako imesema kazi iendelee, wachimbaji wadogo wadogo wanaendelea sana mama. Haya ndiyo madini ya Tanzanite.
Jamani, tupige makofi kidogo namna hiyo.
Inapatikana Tanzania peke yake. This is Tanzanite mineral, available only in Tanzania. Haya ndiyo madini ya Tanzanite, inapatikana Tanzania peke yake. This is Tanzanite mineral, available only in Tanzania. Acha niwapongeze Wizara ya Madini wa Tanzania tu.
DJ, twende ingine, DJ, DJ.
Mama we mama,
Jamani, ni nyimbo ya rais, unaweza
fahari yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ni tunu yetu Mama Samia.
rais wetu jamani, kwa makofi.
Mama we mama, Simba jike Mama Samia, beba mitano tena. Nchi yetu imeweka leo historia, kuongozwa na Simba jike, si mwingine ni Mama Samia. Hivi ni nani anayempinga Mama Samia? Nani anayesema hatumpendi mama? Mama wa Tanzania tunakupenda mama. Mama Samia unaweza kuongoza. Maneno chache kazi mingi kwa huyu mama. Ni upole apendi mtu wa watu. Ameleta maendeleo ndani ya nchi.
Wapi makofi jamani ya
Miradi mingi inafanyika ndani ya nchi. Amejaza utalii ndani ya nchi. Ameruhusu demokrasia ndani ya nchi. Anasapoti michezo, rais wa pekee. Nasikia kweli Moja milioni 10. Oye yai, nani kama Mama Samia? Mama beba mitano tena, tunakupenda mama. Mama we mama, Mama Samia yetu, Mama Samia na serikali yako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais tunu yetu Mama Samia pamoja na waziri mkuu. Mama we mama, Mungu awatunze Sibajike Mama Samia, tunakujivunia mama. Mama we mama, Mungu asante hali yetu Mama Samia, wewe ni tunu yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mchapa kazi, wewe ni tunu yetu Mama Samia, ni mzalendo wa nchi. Mama we mama, unapenda wa Tanzania, Sibajike Mama Samia, wewe sio mbaguzi.
Wapi jamani makofi tunamaliza namna hii.
Leo Wamasai tunaona wana shake leo. Makofi kwao mabibi na mabwana. Makofi kwao. Well, nimesikia sifa nyingi sana za Mheshimiwa Rais leo, nimesikia mpya na nyinyi mmeisikia jamani? Kama inatoka kwa Wamasai nadhani imepita, si ndio eh? Asante sana. Sasa hii inatupa nafasi ya kwenda kwenye ratiba ambayo inamkaribisha Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Mheshimiwa mbunge na waziri wa madini. Makofi mengi sana kwa waziri wetu mabibi na mabwana. Nawe una heshima ya kumkaribisha mgeni rasmi kuhutubia baada ya neno lako. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge, naibu waziri wa madini, Waheshimiwa naibu mawaziri mliopo, wawakilishi wa mawaziri kutoka nchi za Uganda, Kenya, Senegal na Burundi, waheshimiwa wakuu wa mkoa na wilaya mliopo, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Daktari David Mathayo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, na waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Nishati na Madini na wabunge wote mliopo ndani ya ukumbi huu na pia wabunge kutoka nchi za jirani, Mhandisi Yahaya Ismail Samamba, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mliopo, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, wawakilishi wa mashirika na taasisi za kimataifa mliopo, viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo, viongozi wa chemba ya madini ya Tanzania na Uganda, ndugu Victor Tesha, makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo wa madini Tanzania, mwenyekiti wa chemba Engineer Philbert Rweyemamu, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara, watoa huduma wa migodi, wachimbaji wakubwa na wakati wote mliopo, viongozi wa dini mliopo, wadau wote wa mkutano huu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote naomba niruhusu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeturuzuku uhai na kushiriki kwenye mkutano huu mkubwa wa kimataifa wa madini unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Madini inaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa Watanzania wote
waliofikwa na kadhia iliyotokea pale Kariakoo. Tunaombea pumziko la milele wale waliopoteza maisha, lakini pia tunaombea uponyaji wa haraka wale wote waliopata majeraha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uniruhusu pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali Tanzania kuwa sehemu ya waandaji wa mkutano huu na kutupa kibali cha kuandaa mkutano huu. Lakini pia kipekee kabisa ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuja na kushiriki nasi siku ya leo katika mkutano huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye serikali ya awamu ya sita imeonyesha dhamira ya dhati ya kuikuza sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mpaka shilingi bilioni 231, na fedha kwa kiwango kikubwa kwenye bajeti hii zimeelekezwa kwenye taasisi yetu ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, ambapo tutakwenda kujenga maabara kubwa ya kisasa pale mkoani Dodoma, lakini hali kadhalika tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Geita, na pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Chunya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wachimbaji wengi wadogo na wachimbaji wakubwa ambao wamekuwa wakitumia maabara mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kupeleka sampuli. Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kutibu changamoto hii ambayo imedumu kwa miaka mingi kwa kujenga maabara kubwa na ya kisasa, na hivi sasa tumeendelea kuwajengea uwezo watumishi wa maabara kutoka GST. Tunao wenzetu kutoka Finland, taasisi ya jiolojia ya Finland kupitia shirika lao la GTK wametuletea mtaalamu, tunaye hapa anaendelea kuwanoa wataalamu wetu ili tutoe huduma ambayo itakuwa ina uhakika wa hali ya juu. Lakini sambamba na hiyo pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye fedha hizo imetengwa pia fedha kwa ajili ya ununuzi wa helikopta ambayo itasaidia katika kufanya utafiti wa kina. Nchi yetu ya Tanzania tumefanya utafiti wa kina kwa maana ya High Resolution Airborne Geophysical Survey, tumeifanya kwa 16% tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu ya Tanzania ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 sawasawa na ekari milioni 233. Tumefanikiwa kufanya geological mapping kwa 97%. Tumefanikiwa kufanya low resolution survey kwa 100%, lakini vile tumefanya high resolution airborne geophysical survey kwa 16%. Hivyo tumejiwekea malengo ya kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefika eneo lenye ukubwa wa 50% ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunayaona manufaa makubwa tukifanya utafiti wa kina. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika 16% hii tulioifanyia utafiti, manufaa yafuatayo yamepatikana. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, sekta ya madini ndio ilikuwa sekta kiongozi kwa kuingizia nchi yetu fedha za kigeni. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi yalikuwa ni dola bilioni 3.1, sawasawa na 56% ya fedha yote ya kigeni iliyopatikana hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mwaka huo wa fedha, sekta ya madini imechangia kwenye kodi ya mapato ya ndani kwa 15%. Sekta ya madini imechangia shilingi trilioni 2.1, sawasawa na 15% ya mapato ya kodi ya ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika vituo vyetu vya ununuzi 102 na masoko 43, katika mwaka wa fedha uliopita Jumla ya kiasi cha fedha kilichozunguka kwa maana transaction ilikuwa ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700, ambapo humo ndani pia ilikuwa ni sehemu ya kupatikana kwa fedha za tozo, ushuru na kodi mbalimbali ambazo ziliingia katika mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote yamepatikana chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na ndani ya muda mfupi. Kwenye kuwasaidia wachimbaji wadogo, Mheshimiwa Rais alielekeza Shirika la Madini la Tanzania linunue mitambo ya kuwasaidia wachimbaji kuchoronga, yani drilling rigs. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hivi sasa zimeshanunuliwa drilling rigs 5, tumezigawa kikanda, na mwezi huu wa 11 zitaingia drilling rigs nyingine 10 kufanya mashine za uchorongaji kufika 15, tutazigawa kikanda. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi, mashine 2 za uchorongaji zitapelekwa kwa ajili ya wakina mama na kwa ajili ya vijana kwa namna ya kuweza kuwainua na kuwaendeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea na swala upatikanaji wa maeneo ya leseni ambazo zimekaa muda mrefu bila kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo hili tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumefuta leseni 2648 ambazo zilikuwa zimeshikiliwa hazifanyi kazi na hivyo kuipotezea nchi mapato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wako baadhi ya watu 11 tu walishikilia eneo lenye ukubwa wa ekari milioni 4,300,000 sawasawa na mikoa ya Dar es Salaam 11. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefuta na kurudisha serikalini na tutawagaia wachimbaji wadogo na kuwapanga wachimbaji wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mazingira ya biashara yamezidi kuimarika. Mwanzoni ilitegemewa kwamba uwekezaji ungepungua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mwekezaji aliyeondoka, wawekezaji wanazidi kumiminika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni ishara ya kwamba zile falsafa za R4 za Mheshimiwa Rais zinafanya kazi vizuri na zinavutia uwekezaji hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja kati ya mwekezaji mkubwa tunayemtegemea ni kampuni kubwa ya BHP ya kutoka Australia, ambao hawa walifunga shughuli zao Afrika miaka 15 iliyopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanarudi tena Tanzania kupitia mradi wa Kabanga Nickel. Kwa hiyo BHP kurudi Afrika, anarudi kupitia mlango wa Tanzania. Tafsiri yake ni kwamba sera zetu zinatabirika, sheria zetu zinatabirika, na mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji ni mzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini inaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Ukuaji wa sekta ya madini kwa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 9.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kufikia asilimia 11.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa mwaka 2021 sekta hii ilichangia katika pato la taifa kwa asilimia 7.2. Tunavyozungumza hivi sasa sekta ya madini inachangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 9.0. Mheshimiwa Waziri Mkuu, makusanyo ya maduhuli baada ya kufanya marekebisho ya sheria ya madini ambapo yalianzisha masoko na vituo vya ununuzi, maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini yameongezeka sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2015 mwaka 2016 sekta ya madini iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 161 kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali hivi sasa imebadilika. Sekta hii inaingiza fedha kutosha katika mfuko mkuu wa serikali. Mathalan, katika mwaka huu wa fedha 2024 2025 ambao umeanza tarehe 1 Julai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa siku 135 za mwaka huu wa fedha, sekta ya madini imeshaingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 392.
na lengo letu ni kuingiza trilioni 1 ifikapo mwakani mwezi wa 6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli mbiu yetu ya mkutano huu wa leo ambao umewaleta wadau wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani ni uongezaji wa thamani kwa maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Tanzania tumekwisha kutunga sheria ya kuhakikisha madini yote yanaongezwa thamani hapa nchini, na huo ndo msimamo wa serikali na tunaendelea kuusimamia. Manufaa ya kuongeza thamani madini nchini, maana yake tutaongeza nafasi za ajira kwa Watanzania, itasaidia vile vile kuongeza ujuzi na teknolojia ya kisasa kwa Watanzania, lakini mapato kwa nchi yetu ya Tanzania yataongezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitoa kauli bungeni, naomba nirejee tena hapa. Hatutatoa tena leseni kubwa ya uchimbaji wa madini mpaka mwekezaji atakapotudhihirishia anayo comprehensive plan ya kuongeza thamani madini hapa nchini na sio kuyatoa nje ya nchi. Na huo ndio msimamo wa serikali katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza wenzetu wa kampuni ya Tembo Nickel ambao wanakuja kuwa sehemu ya kwanza ya mfano katika madini ya mkakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale Kahama Shinyanga, kwenye eneo lilokuwa mgodi wa Buzwagi, eneo la ekari 1331, tunakwenda kujenga viwanda vya kuongeza thamani na viwanda vya kusupport mining activities. Moja ya kiwanda kikubwa kinachojengwa pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kiwanda cha kusafisha madini, yani ni state of the art multi metals refinery facility ambayo inajengwa na kampuni ya Tembo Nickel ambayo itakuwa ina thamani ya dola milioni 500, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, madini ya nickel yakichimbwa Kabanga kule Ngara, yakiongezwa thamani kidogo pale Ngara, yanakuja Kahama, yanasafishwa, na ile product ya mwisho ya kutoka Kahama ina uwezo wa kwenda kuingia moja kwa moja kwenye betri ya gari ya umeme, na hii itakuwa inatoka moja kwa moja kutoka Kahama mpaka betri ya gari ya umeme ilipo popote pale duniani, na gari ikawaka ikaendelea kufanya shughuli zake. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu serikali imeweka mpango wake huo. Hivyo nichukue fursa hii kuyakaribisha makampuni yote makubwa kuiona fursa hii kubwa ya Tanzania ya kuja kuwekeza na hasa katika kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifanya marekebisho ya sheria. Kifungu cha 59 cha sheria ya madini tulikirekebisha cha kuweka sharti la lazima la kila mmiliki wa leseni kutenga 20% ya madini ya dhahabu kwa ajili ya kuyauzia BAT ili tuongeze akiba ya dhahabu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania ni kati ya nchi chache katika bara la Afrika ambazo zina madini ya dhahabu ya kutosha, lakini hatukuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha. Nchi ya kwanza inayoongoza katika bara la Afrika ni Algeria ambayo wana reserve ya tani 173. Mheshimiwa Rais alituita na akatupa maelekezo. Inakuwaje Tanzania iliyojaliwa kuwa na madini ya kutosha hatuna akiba ya kutosha ya madini ya dhahabu? Mheshimiwa mgeni rasmi, katika orodha ya 10 bora, wa 10 kabisa kuwa na akiba ya dhahabu ni nchi ya Msumbiji, wao wana tani 6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maamuzi haya kubadilisha sheria, amenunua dhahabu tukiunganisha na dhahabu ambayo alinunua mwaka jana ya kilo 418, mwezi huu mmoja amenunua dhahabu ya kilo 724 na hivyo kufanya toto ya tani 1 ndani ya mwezi mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama hao waliopo katika 10 bora wa mwisho ana tani 6, sisi ndani ya mwezi mmoja tumenunua tani 1. Mwakani nchi yetu itaingia katika 10 bora ya kuwa na akiba ya kutosha ya dhahabu na kuifanya shilingi yetu kuweza kutengamaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano wetu pia huu ni mahususi kwa ajili ya kuiambia dunia kwamba ukishuka pembezoni mwa uwanja wa kimataifa wa KIA na ukiwa unaangalia mandhari ya mlima Kilimanjaro, Kushoto iko ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia, yanatoka madini ya Tanzanite huyakuti popote duniani. Mkutano huu pia ni fursa ya kuiambia dunia kwamba Tanzanite nyumbani kwake ni Tanzania na sio sehemu nyingine yoyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye local content, maudhui ya ndani, mambo yamebadilika hivi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya Watanzania 16,700 wamepata ajira za moja kwa moja kwenye migodi mikubwa iliyoko hapa nchini Tanzania. Lakini viongozi wakuu asilimia kubwa ni Watanzania wanaoongoza kampuni hizi kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa zile kelele za wadau kwamba mpaka kuku zilikuwa zinaagizwa nje ya nchi kana kwamba hapa ndani hazizalishwi, hivi sasa hakuna. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya marekebisho ya sheria, yameintroduce kifungu cha 102 na kifungu cha 105 cha sheria ya madini, ambapo hivi sasa ni sharti la lazima ya kila anayetaka kupata huduma na bidhaa lazima kwanza aitafute nchini, ambayo haipatikani nchini ndo tunaruhusu itoke nje ya nchi, lakini pia kwa masharti ya kuingia ubia pamoja na Mtanzania ili tuwaboreshe na kuwakuza Watanzania. Na hiyo ndo dhamira yetu kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho, tunao program maalum kwa ajili ya kuendeleza kina mama na vijana, inaitwa Mining for a Brighter Tomorrow. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunawasimamia vijana wa Kitanzania wanufaike na sekta ya madini, hali kadhalika wakina mama wa Tanzania na wenyewe wanufaike na sekta hii ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Profesa PLO Lumumba kutoka nchini Kenya huwa anasema, no matter how good you are, if you stay for too long, you spoil it. A good dancer must know when to leave the stage. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimejipima, nimeona hivi sasa ni muda wa mimi kuachia jukwaa, hivyo kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe uweze kuzungumza nasi siku ya leo kutufungulia mkutano wetu. Asante sana na karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukae. Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, waziri wetu wa madini, Mheshimiwa Captain mstaafu Huruma George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Injinia Yusuf Hamad Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Deo Ndejembi, waziri wa ardhi. Na leo natambua uwepo wa Mheshimiwa Adam Omari Kimbisa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ambaye amekuja hapa kama mdau. Mheshimiwa Steven Kiruswa, naibu waziri wa Wizara ya Madini. Mheshimiwa Nyongo, naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mawaziri wote kutoka nchi mbalimbali mliofika hapa, naibu mawaziri na wawakilishi kutoka nchi rafiki, Mheshimiwa Dr. David Mathayo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia madini na ardhi, waheshimiwa wakuu wote wa wilaya, wakuu wote wa mikoa mlioko hapa, Wakuu wa wilaya, makatibu wakuu, kiongozi.
Kuongeza ndege na kujenga viwanja zaidi. Yote haya ni kutaka kusaidia shughuli za uendeshaji kwenye sekta madini kuwa zinafanyika kwa tija, lakini kuwapunguzia gharama wawekezaji wote nchini. Tunapoendelea na kuimarisha haya, tunajikita sasa na huduma za masoko na vituo vya ununuzi wa madini kwa kuviongezea uwezo wake. Serikali imeshafanya kazi kubwa kwenye eneo hili Imesogeza huduma za masoko kila mkoa na vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa, na sasa tuna masoko 44 katika mikoa mbalimbali nchini na vituo 103 vya kununulia madini hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo kumekuwepo na mzunguko mzuri sana wa ukusanyaji wa madini, hasa katika mwaka 2023/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2.59 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha bilioni 180. Katika hatua nyingine, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi bilioni 89 mwaka 2023/24 mpaka bilioni 231.9 kwa mwaka wa fedha 2024/25. Bajeti hii, ongezeko hili linalenga kuboresha mambo mbalimbali ya sekta ikiwemo na kuandaa mikutano kama hii ya uwekezaji inayokutanisha wadau, kuboresha huduma na hasa kwenye taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST, ili iweze kufanya tafiti za kina na kuweza kutoa matokeo yatakayowanufaisha Watanzania na wawekezaji wote kufuatilia maeneo ambayo wao wanapenda kwenda kuwekeza. Lakini serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi, na hivyo serikali inahakikisha kwamba inawezesha na kutoa maeneo ya uchimbaji, huduma za utafiti na uchorongaji pamoja na umeme kwenye migodi yao. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tayari ameshatoa, anao mpango kunya, amesharudisha viwanja, maeneo yote ambayo yalikuwa ameshikiliwa na wawekezaji na bila kuyafanyia kazi. Serikali imeyachukua na wizara inaendelea kuratibu kutoa maeneo hayo kwa wachimbaji wadogo. Hadi Septemba 2024 zaidi ya migodi 350 ya wachimbaji wadogo imeendelea kutambuliwa, na kwenye zoezi la upelekaji umeme tayari tumeshaiunganisha na gridi ya taifa, maeneo hayo yapate umeme wa kutosha. Ndugu washiriki, na vile vile serikali imeanzisha ziara za kimafunzo kwa wachimbaji wadogo ikishirikiana na shirika la vyama vya wachimbaji madini wa Tanzania FEMATA. Mwaka 2023 wachimbaji wadogo 95 walitembelea nchini China kujifunza teknolojia ya kisasa ya kutafuta masoko ya madini. Kama nilivyosema awali, kwa upande wa mikopo, shirika la madini la taifa limeendelea kujiunganisha na wachimbaji wadogo na taasisi za fedha, na kufikia mwezi Septemba mwaka huu 2024 wachimbaji 145 walishaanza kupata mikopo zaidi ya shilingi bilioni 187 kutoka katika benki zetu zilizoko hapa nchini, hasa CRDB na NMB. Hatua hii imewezesha uzalishaji wa madini sasa kuwa wachimbaji wadogo wanaongeza uchimbaji madini na upatikanaji wa madini, na mwaka 2023 walichangia asilimia 40 ya uzalishaji wa dhahabu nchini. Na makamu wa rais ameeleza kwamba lengo la kuongeza pato lake kwenye mfuko wa taifa anatarajia kwamba mpaka mwakani anaweza kufika asilimia 55. Mimi nina imani kwa sababu tunaona kazi zenu na jitihada ambazo mnafanya katika kuboresha kwenye sekta hii. Ndugu washiriki, sote tunafahamu umuhimu wa ushiriki wa taasisi za kifedha kama mabenki, na katika mkutano huu ambao leo mtakuwa mnapata nafasi ya kujadili, tumealika mabenki kuja kueleza fursa zao. Benki kama CRDB, NMB, Azania, NBC, TCB na KCB zote zimealikwa kwa lengo la kuhamasisha kuweka dirisha la utoaji wa mikopo kwa kampuni za uchimbaji mkubwa, uchimbaji wa kati, lakini pia na wachimbaji wadogo, kwa maana wachimbaji wadogo, lakini pia kusapoti kampuni za uchenjuaji wa madini na wale wanaotoa huduma kwenye migodi, pamoja na wale wafanyabiashara ambao wanasaidia zaidi kuendesha shughuli za uendeshaji wa madini kwenye migodi. Nitoe wito kwa mabenki haya kuendelea kutoa taarifa iliyo wazi namna ya upatikanaji wa mikopo kwenye taasisi zao, viwango vya riba vilivyopo katika kila benki, ili viweze kumfanya mchimbaji huyu mdogo wa kati na mkubwa achague mahali ambako anaweza kukopa na kurejesha kwa urahisi na kujipatia faida.
Nitumie nafasi hii kuzipongeza benki zetu kwa kuanza jitihada za kuwezesha wachimbaji wetu wadogo, lakini pia kuwezesha wawekezaji wakubwa kupata mikopo mikubwa ndani ya nchi na kuwekeza kwenye sekta hii ya madini. Vile vile nizisihi sasa taasisi za fedha muendelee kutanua wigo wa kutoa mikopo ndani. Inayo rasilimali kubwa ya gesi asilia katika mikoa ya Lindi, Mtwara, na Pwani, pamoja na makaa ya mawe katika mikoa ya Ruvuma, Songwe, Mbeya na Njombe, ambayo pia ni muhimu katika uzalishaji wa mbolea za malighafi kwa viwanda. Kwa swala wito kwa viwanda, tutaendelea kulisemea na kuhakikisha kwamba tunakaribisha wawekezaji kwenye uwekezaji wa viwanda. Tunafahamu kwamba zipo nchi nyingi duniani za uzalisha mbolea kwa kutumia gesi ambayo inatokana na makaa ya mawe. Makaa ya mawe ni sehemu ya madini ambayo yanapatikana pia hapa nchini. Hivyo Wizara ya Madini inaendelea na utafiti wa sehemu mbalimbali kubaini fursa za uwepo wa madini kwenye nchi yetu. Tutagundua madini yatakayotumika katika uzalishaji wa mbolea na kukuza kilimo ndani ya nchi, lakini madini haya pia yatakwenda kwa ajili ya vifaa mbalimbali, lakini pia maeneo kama ambavyo nimeona kwenye maonyesho, vifaa vya urembo vyote vinapatikana kutokana na madini. Hivi sasa Tanzania imefikia hatua mzuri ya kubainisha aina za madini, mahali zilipo na viwango vya upatikanaji wake kupitia taasisi yetu ya GST ambayo imeshafanya utafiti wa awali na imetoa kitabu kinachoonyesha kila mahali hapa nchini mpaka kwenye ngazi ya wilaya na vijiji ambako aina ya madini hiyo vito yanapatikana. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu kwamba dunia inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuhimiza matumizi ya teknolojia rafiki kwa mazingira ambazo zinahitaji pia kutumika na huku kwenye sekta ya madini. Tunayo madini muhimu ambayo yanachimbwa maeneo yote kwa sasa. Swala mazingira ni lazima zizingatiwe na miongozo ya uhifadhi wa mazingira nao pia uzingatiwe. Tuna madini muhimu kama vile nickel, copper, lithium, cobalt, graphite na rare earth elements ambazo pia zinapatikana nchini na wachimbaji wadogo wanachimba. Kwa hiyo kuna umuhimu wa idara ya mazingira kufanya kazi pamoja na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba uchimbaji huu hauathiri mazingira yetu. Kwa mujibu wa Wakala wa Nishati wa Kimataifa IEA, mahitaji ya madini haya kwa ajili ya nishati safi yanatarajiwa kuongezeka mara 3.5 ifikapo mwaka 2030. Na hivyo basi mwaka 2017 miradi ya utafutaji wa uchimbaji madini hapa nchini imeongezeka na serikali imetoa jumla ya leseni 42 za uchimbaji kufikia mwezi Septemba mwaka huu 2024. Nafahamu kwamba tunayo aina nyingine ya madini inaitwa kinywe graphite. Tayari nchi yetu imeshaanza uchimbaji na tunayo makampuni kama Bwana Gold Mwanga kule Handeni ambaye anazalisha tani 40,720. Tuna kampuni ya Lindi Jumbo iliyoko kule mkoani Lindi ambayo imeanza uzalishaji mwezi Juni mwaka huu na hadi sasa ameshazalisha tani 2887.42. Lakini pia tunayo eneo jingine la uchimbaji wa graphite kule Ulanga, na huko mkoani Lindi pia kuna uzalishaji ambao unafanyika na kampuni ya Elianje ambayo pia na wenyewe unazalisha kinywe au graphite na kuchangia pato kwenye pato la kitaifa. Hadi sasa Tanzania imezalisha zaidi ya tani 43,607.43 za madini ya kinywe hapa nchini, na tunaendelea kwa sababu uwekezaji ni mkubwa na bado fursa zipo. Ndugu washiriki, nchi yetu ili iweze kufanikiwa kwenye sekta ya madini, tunapaswa kwenda mbele zaidi ya kuongeza thamani ya madini haya, ikiwemo kuzalisha bidhaa kama betri za magari ya umeme yanayotumia nishati safi ya umeme. Na nitumie nafasi hii kuhamasisha wadau kuwekeza kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya madini ya kinywe, hasa kwa kuwa yanatumiwa kutengeneza zaidi betri za kisasa kwenye magari, lakini pia hata kwenye simu.
Kwa upande wa madini ya dhahabu, wastani wa uzalishaji wa madini haya hapa nchini takriban tani 52 kwa mwaka, na hivyo serikali inahamasisha ujenzi wa viwanda vya usafishaji madini hapa nchini, dhahabu hapa nchini ili kuongeza thamani ya dhahabu kabla haijasafishwa nje. Viwanda vimeanzishwa na vinahitaji malighafi ili vitekeleze kazi zake za kuongeza thamani. Katika kuwezesha serikali yetu imeweza kuweka vivutio kwa kufanya marekebisho ya sheria na kanuni zake kwa ajili ya kuwawezesha wachimbaji na wafanyabiashara watakaokuwa wanafanya biashara hii ya madini na kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinapata madini. Vivutio hivyo ni pamoja na kupunguza ulipaji wa mrahaba kutoka 6% hadi 4%, kupunguza ada ya ukaguzi kutoka 1% hadi 0, lakini pia VAT nayo pia 0%. Lengo hapa ni kuwafanya wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kuiongezea thamani hapa nchini badala ya kuipeleka nje, lakini pia kuuza hizo raw madini kwenye viwanda vyetu vya ndani. Na ndugu washiriki, kuanzia Oktoba mwaka 2024 serikali imeanzisha mpango wa kuwa na akiba ya dhahabu kupitia Benki Kuu. Mpango huu ni wa kununua dhahabu kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, na hapa lengo la serikali ni kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha kukabiliana na changamoto ya uhaba wa fedha kigeni na kulinda uchumi wetu. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kwenye eneo hili na malengo. Wachimbaji sasa wanatakiwa kuuza angalau 20% ya dhahabu kwa BOT kupitia viwanda vya usafishaji madini, ikiwa ni pamoja na Geita Gold Refinery, Mwanza Precious Metals Refinery na Eyes of Africa kilichoko jijini Dodoma. Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kuboresha miundombinu ya umeme na usafirishaji. Hadi sasa miradi ya uchimbaji madini inapata umeme katika gridi ya taifa kama nilivyosema awali. Migodi mikubwa na ya kati nayo itapata umeme, na kwa kuwa upatikanaji wa umeme sasa umeboreshwa, dhamira yetu hapa ni kuhakikisha migodi yote nchini inaunganishwa na gridi. Ndugu washiriki, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu ili muendelee na mijadala mbalimbali, naomba nisisitize masuala machache kwa uimarishaji wa mjadala yenu. La kwanza, wizara, endeleeni kusimamia vyama mbalimbali vya wachimba madini ili wapate kujua sheria, kanuni na miongozo mbalimbali itakayowawezesha wao kufanya jukumu lao kwa kuzingatia sheria za nchi. Mbili, kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu nchini kutekeleza takwa la kisheria la kuiuzia dhahabu BOT kupitia viwanda husika ili kusaidia serikali kutimiza dhamira yake nje ya kuwa na akiba ya dhahabu. Tatu, kwa kuwa hali ya uzalishaji wa umeme imeimarika, nisisitize kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuendelea kushirikiana na wawekezaji wa kuhakikisha kwamba miradi yote ya uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani inaunganishwa na umeme popote pale ilipo. Tatu, kupitia mkutano huu, wadau, toeni mapendekezo yenu juu ya namna bora kutekeleza sera ya kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Elezeni namna ambavyo mnanufaika na sheria tulizo nazo. Elezeni changamoto za utekelezaji wa sheria tulizo nazo, lakini pia baadhi ya kanuni ambazo pia zinafanya kazi na nyie. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya kiuchumi yanaenda pande zote mbili, kwako mchimbaji, lakini pia na serikali. Serikali tupo tayari kupokea ushauri wenu na mapendekezo yenu tuyafanyie kazi, na wakati wote mkiwa kwenye kongamano hili, waziri pamoja na katibu mkuu na wakurugenzi pamoja na tume watakuwa hapa kupokea mapendekezo yenu. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa kampuni za ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta ya madini hapa nchini kwetu, ikizingatia kwamba nchi yetu kwanza ina sera mzuri, mbili, tumeweka sheria na kanuni wezeshi kwa uwekezaji wenu, lakini nchi yetu ina utulivu na amani ya kutosha.
lakini pia tuna utulivu wa kisiasa. Haya yote yanafanya wewe mwekezaji ufanye maamuzi kuja kuwekeza hapa nchini. Nitumie nafasi hii kusisitiza umuhimu wa kuwekeza katika nchi yetu, na masoko pia yanapatikana hapa nchini kwa sababu nchi yetu imekaa kimkakati zaidi. Na mwisho, nitoe wito kwa wadau kutoka nje ya nchi kwamba mtakapokamilisha kongamano hili, mjadala wenu, basi pale ambako mnahitaji kupata kujua chochote kile, viongozi wa serikali wako hapa ndani na mtatoka hapa mkiwa na majibu sahihi. Mtaka kujisajili kuwekeza, mkurugenzi wa TIC yuko hapa uwekezaji, lakini pia mkitaka kuanza kuchimba, makatibu wakuu na tume wako hapa na huduma zote zinapatikana hapa. Nilipokuwa hapa, makamu wa rais wa FEMATA alitoa maombi mawili. Ombi la kwanza kwamba serikali iongeze drilling machine na sasa ziende mpaka ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Waziri ameeleza jitihada za serikali za ununuzi wa drilling machine. Tulianza na 5, tumeongeza 10. Hizi tunaanza ngazi ya kanda. Serikali inaendelea kutenga bajeti zaidi kununua drilling machine za kutosha. Malengo tufikie hatua hiyo ya kila wilaya kuwa na drilling machine itakayowasaidia wachimbaji wadogo waendelee na shughuli zao. Ombi la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Tesha alisema leseni maalum za wachimbaji wadogo sasa zitolewe kwa wingi ili wachimbaji wapate na viwanja maeneo yao. Hili kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba tumefanya mapitio ya ardhi yetu yenye madini, hasa leseni kubwa za madini zilizokaa muda mrefu bila kuzifanyia kazi. Ardhi hizo tumezichukua, tunazo serikali, na malengo ni kwenda kutoa leseni mpya ndogo ndogo kwa wachimbaji wadogo ili waweze kumiliki kwenye maeneo hayo. Kwa wachimbaji wadogo sasa mjipange kupata maeneo hayo ya uchimbaji wa madini kwa kupata leseni ambayo utaimiliki na utamiliki eneo lako ili uweze kushirikiana na serikali kwenye uwekezaji wa eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa FEMATA, kwa maelezo yako mazuri uliyotoa hapa ya kushirikiana na serikali, wewe na wanachama wako endeleeni kujenga imani na serikali juu ya mpango wezeshi ambao unawawezesha wajasiriamali wa madini kuhakikisha kuwa wanapata kuwekeza na kupata faida kwenye shughuli zao za kila siku. Mwisho, nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana wote na hasa wadhamini wa mkutano huu wakiwemo AngloGold Ashanti, Barrick Gold, Stanbic Bank na Benki Kuu ya Tanzania. Na ni matarajio yangu mkutano huu utaleta matunda yanayotarajia na kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa natamka kuwa mkutano huu wa kimataifa wa madini na uwekezaji Tanzania wa mwaka 2024 umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Sana tafadhali kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba Mheshimiwa Waziri ujumuike nasi katika jukwaa hili kuu. Karibuni mkae muweze kushuhudia tukio linalofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungependa sasa baada ya kusikiliza hotuba yako bora kabisa kwa hadhira hii ambayo tumeisikia Watanzania na wageni, uweze kutoa tuzo kwa wadhamini wetu wakuu wa mkutano huu. Na bila kupoteza wakati, ningependa kukaribisha mdhamini wetu ambaye tunamuita Tanzanite sponsor katika kipengele hicho, nao si wengine ni Geita Gold Mines. Naomba tafadhali wawakilishi mje mbele mpokee tuzo na cheti maalum, na tuwapige makofi tafadhali. Geita Gold Mines, Tanzanite sponsor. Hongereni sana Geita Gold Mines. Naomba ni sasa nikaribishe wale ambao ni gold sponsor. Naomba niwakaribishe Mineral Access, kama ambavyo tumewakaribisha hapo awali kuzungumza, Mineral Access System Tanzania. Karibuni mbele mpokee tuzo na cheti. Naomba tuwapige makofi mengi sana. Wadhamini wetu wa dhahabu Mineral Access wanapokea tuzo na cheti. Naomba niwakaribishe gold sponsors Twiga Mineral, tafadhali. Naomba tupige makofi. Tulisikia neno la hekima sana kutoka kwa mwakilishi. Karibu katika jukwaa hili na uwe na tabasamu nyusoni. Hongera sana kwa kuwa gold sponsor wetu, mabibi na mabwana. Na ni furaha yetu kutangaza kwamba katika wadhamini wetu yule ambaye ni mdhamini mkuu, usiondoke ndugu yangu, ubaki hapo hapo na tukupigie makofi mengi sana kama mdhamini mkuu ama overall sponsor Twiga Mineral. Mikono itajaa, manake tunakuletea tuzo maalum sasa baada ya hizo ulizozishikilia. Mimi labda nikusaidie tu hapa. Oh, ameshazipokea zote mbili. Tupige makofi mengi sana. Safi. Safi. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa kushirikiana na wenzangu katika protokali tulete viti hapo mezani, hapo katika jukwaa kuu, ili tuweze kupiga picha zifuatazo, na nitasoma hiyo list. Meza kuu, nitaomba tafadhali waheshimiwa tusimame tujiunge pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Madini. Tuketi katika viti kwa namna ambavyo tulikuwa tumeketi katika safu ya mbele, na naomba tujiandae kwa picha kama ifuatavyo. Waheshimiwa mawaziri na naibu waziri mtapiga picha ya pamoja. Baada ya mawaziri na naibu waziri, tutakaribisha makatibu wakuu na naibu katibu wakuu. Waheshimiwa mawaziri, karibuni, na naibu waziri, na nitaomba muingilie kwa upande wa kulia kwangu, kushoto kwenu. Naomba niwatoe kwenye viti vyenu makatibu wakuu na naibu katibu wakuu. Mnaweza mkapita nyuma wapiga picha mkaelekea kwa upande ule. Makatibu wakuu na naibu katibu wakuu, karibuni sana viongozi. Naomba niwakaribishe mabalozi na wadau wa maendeleo, ambassadors and development partners. Please vacate your seats and let's move towards the photo point.
Karibuni sana. Ambassadors, high commissioners and development partners all together. This is going to be one very big picture. Kwa vile tunatumia vifaa vya utafsiri, kama mnanisikia, wawakilishi wa mawaziri kutoka nje ya Tanzania. Do we have representatives of ministers from outside Tanzania? Is the Ugandan minister here with us? If I see movement, then I will note. Okay, asanteni sana. Kamati ya Bunge Nishati na Madini, please exit left. Please exit left. Thank you. Viongozi wa vyama vilivyo katika sekta ya madini kama FEMATA, TAWUMA na kadhalika, FAMIDA, naomba mjiandae. Kisha wadhamini wetu, naomba mjiandae. Wanaopanda hivi sasa ni kamati ya kudumu ya Bunge Nishati na Madini. Kamati ya Bunge Nishati na Madini, viongozi wa vyama vilivyo katika sekta ya madini. Naona mmeshajipanga tayari. Okay, nashukuru sana waheshimiwa. Naomba niwakaribishe kwa hatua basi kwa makundi. Naona wote mkija wote haitawezekana. Tusogee mpaka mwisho. Kundi la pili, naomba tujiandae. Wadhamini wetu, our sponsors, please move towards the right left. Asanteni sana. Kundi la pili, karibuni. Naomba tujitandaze mpaka mwisho. Kwa wale warefu kabisa mnaweza mkasimama nyuma wafupi, katikati ya mabega. Sponsors naona mmeshaji line up. Okay, tunawashukuru sana na watakieni kikao chema. Our sponsors, please come up. Speakers, moderators, panelists, naomba mjiandae. Yes, please exit and after the sponsors. Wadhamini wetu karibuni. To break the group in two. Break the group in two. Group number one. Tunawashukuru sana kwa kweli, hata ukiangalia kwenye banners zetu wadhamini ni wengi wengi sana. Group number one, asanteni sana. Group number two, please exit left. Naomba tutokee kushoto. Up on the stage, karibuni.
Tanzania Chamber of Mines ambao ni waandaji wenza na wizara. Group number 2, we have a lot of sponsors. Maybe I'll do 3 groups very quickly. 3 groups very quickly. Number mvue beji, please throw your badges to the back. Okay, asanteni sana. Thank you. The picture is taken. Final group. I assume kwamba nyinyi mtakuwa ni speakers, panelists. Si ndio, eh? Okay. Tanzania Chamber of Mines, alafu kamati. Tunamalizia hapo. Please fall through. Bado tunaweza tukaijaza hii picha. Eyes forward. All right, please exit left. Tanzania Chamber of Mines na kamati. Mko wapi wana kamati? Naomba nione mikono. Tanzania Chamber of Mines. Karibuni Tanzania Chamber of Mines, tumalizane na kamati. Wanakamati. Tanzania Chamber of Mines. Karibuni. Asanteni sana. Nashukuru sana. Hii picha. Nani? Sorry? Oh, sasa unaona Wachina wamekuja peke yao. All right. Hii ndio picha yetu ya mwisho. All right, thank you very much. Please exit left. Exit left. Na bibi na bwana, naomba tusimame sasa. Tunavyoondoa viti hivi na navyoshusha meza kuu, naamini hawatarudi kuketi kwenye viti vyao. Na brass band, tafadhali mtatuongoza kumtoa mgeni rasmi ndani ya ukumbi. Karibuni mkae, karibuni mkae. Please take your seats. Asanteni sana. Na tangazo la kutoa, Wizara ya Madini na TCM imeandaa hafla ya usiku wa madini itakayofanyika tarehe 20 mwezi wa 11 2024. Ukumbi ni Mlimani City. Wageni wote mliopokea kadi za mialiko mnakaribishwa sana katika hafla hiyo ya usiku wa madini.
Na kwa vile tutakuwa tunatokea hapa, usafiri utakuwepo. Kuna ujenzi mkubwa unaendelea barabara ya kwenda huko. Kwa hiyo kwa siku hiyo ingekuwa ni vema uje umejiandaa kabisa, umevaa hata katika hali ya kwenda kwenye hafla baada ya kikao, na upande mabasi ya hapa na baadaye tena uweze kurejeshwa katika maeneo mengine ambayo umefikia, ili usisumbuke na gari lako binafsi. Lakini kwa sisi wenyeji, sisi labda tunajua jinsi ya kuweza kukatiza katiza kwenda kule. Kwa hiyo shughuli hiyo, hafla hiyo ni saa 12 jioni, na usafiri kutoka JNIC hadi Mlimani City utakuwepo kuelekea kwenye hafla hiyo. Mnakaribishwa sana ambao mmeshapokea kadi za mialiko. Sina la zaidi, tumeshamaliza hafla ya ufunguzi na washukuru sana kwa usikivu wenu, kwa ushiriki wenu, na tumesikia maagizo ya mgeni wetu rasmi na pia majibu kwa yale ambayo alikuwa ameombwa katika jukwaa hili. Sasa basi, karibu mheshimiwa. Kabla sijakabidhi kwa MC ama moderator ambaye nilikuwa nimemtangaza. Miranda, I think you better assume the podium. Ladies and gentlemen, your hands, you'll be in the capable hands of Miranda. And I understand, Miranda, you're taking us straight to lunch.
No.
No. You're not that lucky.
Not yet, not yet.
Okay, there, should we do the list? Should we tell them where they're going to go anyway?
I got it.
You got it. Hey, bye. See you. I'm done. Ladies and gentlemen, Miranda.
Asante. Let's put our hands together for Taji. I think he did an amazing job in a warm room with people who have not had lunch yet. So we're switching language. Welcome to the Tanzania Mining and Investment Conference 2024. I'm going to ask you to stand up and just have a quick stretch. We are not going for lunch yet. We've got two keynote speakers, and I'm really excited to introduce them to you all. Can we stand up for a moment, please? Can you just turn to the person behind you, give them a high five, say good afternoon, wake them up. The person to your left, right, stretch, touch the floor. Okay, touch the ceiling, just have a bit of a stretch. Yani tumekaa sana, please, stretch out your body. Okay, when you're ready, you can take a seat. I really want to give you a warm welcome to my country. I think the minister called it the country with boundless resources. I call it the jewel in the crown of the African continent. And that is why we're here for the Tanzania Mining and Investment Conference 2024. My name is Miranda. I'll be with you between today and Thursday, making sure we stick to time going forward and that you are comfortable and you have everything that you need and that we're able to extract maximum value from this event today. I want to start off by acknowledging the presence of our senior government officials that were with us, which shows the weight that they have put behind this event, behind the Ministry of Minerals, to make sure that we build the right partnerships with foreign investors in the country. We've already heard what the theme is, mineral value addition for socio-economic development. We will be talking about skills. We'll be talking about critical minerals. We'll have honest conversations about barriers and challenges. We will talk about what we need to do next. And by the end of Thursday, we will have some recommendations as professionals in the room. I just want to remind you, for those that still need translation, that French is on number 2 and Swahili is on number 3. Tanzania has also embraced sustainability practices and transparency. And so these are the values that we're looking to use in order to build partnerships. Excuse me. Thank you. I just want to remind us why we are here, the objectives of this event. We're here to focus on economic growth within Tanzania. And through the partnerships that are going to be forged through this event, and this is a take note moment, I will have some take note moments for you to just note down. There will be a business-to-business networking session. This will happen on day 3. This is where bilateral sessions will be taking place, And if you want to book an appointment with members of the Ministry, of the Mining Commission, or other officials from the Tanzanian government, you'll be able to do so at their exhibition booth outside. So outside the main room, you'd be able to share what it is you wish to discuss, and you'd be given that appointment, which would take place on day 3, which is Thursday. Please take note of that incredible opportunity. We are here to attract the right investors. The Prime Minister shared with us today that Tanzania is open for investment. The environment is conducive, the minerals are there, and we have our doors open, ready to build the right partnerships with the right investors from outside the country. I want to just take a moment to acknowledge all the moderators, the keynote speakers, and the panelists. Can you stand up, please, in the room? We are here to learn over these 3 days. If you were a moderator, a panelist, or a keynote speaker, could you stand up, please, so we appreciate you? Can we just put our hands together? We have some incredible content over these 3 days. We're here to learn from each other, to share experience. Thank you very much for the amount of hours and time you've put in to prepare for the Tanzania Mining and Investment Conference. I also want to take a moment to acknowledge all of our sponsors. We've heard from the top 3 sponsors, but there were many more. So please allow me to briefly read through the list of sponsors so we can appreciate their contribution. Barrick Gold, Mineral Access System Tanzania, GGM, which is Geita Gold Mine, AC Mining Tanzania, Orica Tanzania, PMM Mining, Capital Drilling, Buckreef Gold. We have an independent individual benefactor by the name of Aidan Msingwa. Thank you very much. Shanta Mining Company, Mantra Tanzania, Fema Mining and Drilling, Francophone Mining and Gems, Tembo Nickel, True Level Inc., God Mwanga Gems, Ohms Geofield, State Mining Corporation, Stami Gold, Blue Coast, METC Paulson Com Limited, Ako.